Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kufika wakati huu. Lakini la pili, nianze kwa kuunga mkono hoja iliyoletwa mezani na kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo, Uvuvi na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, nitumie nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote na niwahakikishie maoni na mapendekezo yote ambayo wamekuwa wakitushauri, sisi kama serikali tutaendelea kuyafanyia kazi na tutaweka katika mipango ya serikali. Lakini kubwa kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru kwa dhati. Kama waziri mwenye dhamana ya kilimo, imekuwa rahisi kuhangaika na changamoto za wakulima wetu ambao wengi ni wakulima wadogo ambao ndio wameshikilia uchumi na usalama wa nchi hii, na amekuwa tayari kutoa fedha kwa ajili ya kusupport. Na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, niwahakikishie wakulima wadogo wa nchi hii wataendelea kuwa kipaumbele cha taifa hili na mipango ya serikali mpaka pale tutakapofika katika eneo jingine ambalo tunatarajia. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Deo na kamati nzima, lakini niwashukuru na wabunge. Hapa leo waheshimiwa wabunge wamekuwa wakitoa pongezi. Pongezi hizi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu anaostahili ni rais wa nchi hii na bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunazungumzia mafanikio ya sekta ya kilimo ambayo leo ukuaji wake umefika asilimia 4.2, tunakimbilia asilimia 5 kutoka asilimia 2.7. Ni reform na mapendekezo ya bunge hili. Leo tunazungumzia export value imefika zaidi ya dola bilioni 3.5. Ni bunge hili kutoka dola bilioni 1.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tumezungumzia ukuaji kwamba sisi ni nchi ya pili leo Afrika kwenye uzalishaji wa zao la mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sio bunge hili na Mheshimiwa Rais kuridhia kuanza skimu za kutoa ruzuku kwenye mazao ya chakula, leo tusingekuwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza kutoa ruzuku ya mbolea kwa mara ya kwanza, kelele zilikuwa nyingi, changamoto zilikuwa nyingi, lakini bunge hili liliendelea kusimama imara kwa maslahi ya wananchi wa nchi. Mwaka 2021, Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikana mbolea yote iliyokuwa inatumika katika nchi hii ilikuwa ni tani 360,000. 360,000. Per capita consumption kwa hekta ilikuwa ni kilo 15. Leo kwa msimu huu uliokwisha juzi tumetumia jumla ya tani 840,000. Per capita consumption imefika kwa hekta kilo 24. Lengo letu ni kufika kilo 50 ambayo ndio standard ya nchi za SADC. Hii ni kazi ya miaka mitatu. Productivity per hekta ya mahindi imefika tani 2. Lengo tulilojiwekea ni kufika tani 3 mwaka msimu ujao wa kilimo. Hizi ni hatua na bunge hili limekuwa sehemu ya reform hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa waheshimiwa wabunge wameongelea ishu za mazao kama mpunga ama mchele. Tumetoka uzalishaji wa tani milioni 1.6 kwenye zao la mchele, leo kama nchi tumefika zaidi ya tani milioni 3. Tanzania ni nchi ya 4 Afrika, nchi ya 4 Afrika kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tuko kwenye mwelekeo sahihi. Ni mwelekeo ambao unahitaji commitment ya muda mrefu. Tumeanza kuwekeza kwenye umwagiliaji. Serikali ya awamu ya 6, Mama Samia wakati anahutubia bunge hili hapa, tulikuwa na mtandao usiozidi hekta 500,000. Ilani ya uchaguzi, na nashukuru aliyekuwa katibu mkuu wa chama, mimi nikiwa naibu waziri, tunapojadili juu ya mtandao wa irrigation, aliniagiza kuandika pepa maalum ya kuomba maeneo ya priority. Yule pale Dr. Bashir akasema kama hatutawekeza kwenye eneo la umwagiliaji, leo sisi kama nchi, ilani imetupa target ya hekta milioni 1.2. Serikali ya awamu ya 6, Mama Samia anamaliza kusoma hotuba hapa, tulikuwa na hekta 500,000 zisizozidi 500,000. Hivi sasa tunatekeleza miradi 780 ya ambayo tukiikamilisha yote Fikia hekta milioni 1.2 msimu wa 25-26. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatekeleza jumla ya mabwawa 100. Maji haya yanayosambaa kati ya mabwawa 100 ambayo tumeyafanyia feasibility, tunaendelea kufanyia feasibility study, mabwawa 14 tayari yana wakandarasi. Kati ya hayo 14, mabwawa matatu yako zaidi ya 90%. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni hatua na ni safari, hatuwezi kumaliza kwa siku moja. Niwaombe waheshimiwa wabunge, matamanio yetu ni makubwa, matarajio ni makubwa, tunatakiwa kupiga hatua, lakini ni lazima tuendelee kuwekeza. Leo kahawa tumetoka tani 55,000, leo tuko tani 85,000. Mwaka huu na serikali inatoa ruzuku ya miche bure kwa mwaka zaidi ya miche milioni 20 tunagawa kama serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, korosho mnafahamu wote waheshimiwa wabunge, leo mfumo huu wa stakabadhi ya ghala, mfumo huu wa ushirika ambao tumekuwa tukiuhoji umetufikisha mahali kwa miaka mitatu serikali imekuwa ikigawa mbegu na pembejeo na miche bure kwa wakulima. Tunaenda kuvunja rekodi ya korosho kwenye nchi hii. Tunaenda kufikia tani 500,000 na minada iliyokwisha hivi karibuni katika mikoa minne tu, bado mingine inaendelea. Na nimwambie Dr. Chaya, tumepokea mapendekezo yake ya kuwa na minada zaidi ya mara mbili mara tatu. Tutarifomu mfumo wa Manyoni. Leo wakulima wa Lindi, Mtwara, Ruvuma na Pwani zaidi ya trilioni 1.5 wamezipokea kwenye mifuko yao, na huu ni mfumo wa ushirika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka tu niwaambie wakulima wa chai, hili ni fundisho kwa taifa. Na ndugu yangu mbunge wa Hanang', tulifanya maamuzi kama taifa ya kufanya mimi naita blind privatization. Tumejifunza, tumeona, tumewapa watu mashamba, wameyaacha mapori, wameyakopea fedha benki. Tumewapa watu mashamba hawayatumii na viwanda wameua. Serikali inafanya nini? Tumeshamaliza timu, namshukuru waziri wa ardhi. Timu yetu ya uthamini inaendelea, imeshamaliza kazi yake. Wameshatuletea draft ya kwanza. Hawa wawekezaji wanayo commitment ya mikataba ambayo kama hawatotekeleza, tumefanya tathmini ya value ya yale mashamba na hali ya viwanda walivyoitelekeza. Tumeangalia thamani yake, tutayachukua kwa mujibu wa sheria na kuwagawia wakulima wadogo. Niwaombe, ni swala la muda, tuwe na patience, tusije tukaonekana ni taifa ambalo haliheshimu sheria. Tutafata utaratibu wa sheria kuweza kureclaim zao la chai. Parachichi tunaenda vizuri na nimekuelewa dada yangu, tatizo liloko Rungwe tunalifahamu wote, tutalichukulia hatua na tumeshaanza kutatua. Tuamini kama serikali tutaendelea kutatua matatizo yaliyoko kwenye parachichi. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme jambo moja. Taifa hili huwezi kuongelea kilimo kama hautomwongelea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huwezi kuongelea kilimo kama hautoongelea Azimio la Iringa. Ndio msingi wa reform ya kilimo. Anachokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan leo ataandikwa katika rekodi ya nchi hii, Mwenyezi Mungu akijalia. Hatua anazochukua ni investment kwenye basic. Leo 71% ya mbegu zinazotumika nchi hii zinazalishwa ndani ya nchi hii. Tumepunguza importation by 50%. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge, tuendelee kuwa na hii route kama taifa, tusitoke kwenye mwelekeo huu tulionao. Irrigation is a direction, research and development is a direction, seed multiplication ndio mwelekeo, sio uwekezaji wa muda mfupi, ni uwekezaji wa muda mrefu, na sekta hii itabebwa na wakulima wadogo, ndio reform, ndio transformation itakapotokea, na hatutaondoka katika mwelekeo huo. Nawashukuru sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Hussein Bashe.